Leo nimekuja kuhitimisha mafunzo yenu ya umoja wa vijana ya kambi. Kwa lugha nyingine tunasema tumekuja kutesti mitambo kuelekea uchaguzi wa 24-25. Na naamini mafunzo haya ndiyo dira yetu ya ushindi wa 2024. Ili 2024 tunapoingia kwenye uchaguzi twende tu kama tunamsukuma mlevi hivi tunapata ushindi. Kwa mafunzo haya ya itikadi ya chama chetu yakiwaingia vizuri na mkatekeleza majukumu yenu vizuri, na kama alivyosema katibu wa vijana wa wilaya, majukumu yenu ninyi kama ni kweli serikali yetu ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka miwili ya uongozi wake toka alipochukua madaraka kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi kubwa sana. Miradi mingi sana inayotekelezwa. Amemwaga fedha nyingi sana kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Leo hii usikubali kiongozi wa serikali akawa anazodolewa na wewe upo umekaa kimya, kwa sababu huyo anakiwakilisha chama kwa kutekeleza maendeleo au miradi ya maendeleo iliyoko kwenye eneo letu. Sisi tunasemana ndani, lakini sio kukubali kiongozi asemwe hadharani. Si kiongozi wa serikali wala wa chama. Ni lazima sisi tupambane kujibu hoja, na unapoona umeshindwa kaa kimya, usichangie. Si unanielewa? Lakini ikiwezekana mvuruge tu hata kwa maneno afu uondoke.
Vijana wa itifaki kata ya Lwanima wanazo changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza, hatuna vazi rasmi la kiitifaki, hivyo vijana wa itifaki kata ya Lwanima tunaomba walau vitu vifuatavyo. Moja, majola manne, ambapo majola mawili yatakuwa rangi ya kijani kwa ajili ya vazi la juu na majola mawili yatakuwa ni rangi nyeusi kwa ajili ya vazi la chini. Hitaji namba 2, viatu na kofia rasmi za kiitifaki. Na hitaji la mwisho la tatu ni gharama za mashono ambayo jumla yake ni shilingi 648,000.
Nimeona risala yenu ya changamoto ambazo mlizonazo, na wakati naingia ukumbini mle, wakati na saini kitabu, nilisema kwamba risala hii nilipaswa niipate mapema ili napokuja hapa nije na majibu kama ilivyo, na tutaifanyia kazi. Kata hii ni kata ya kwanza kwa kutekeleza maelekezo ya ngazi ya juu. Ni lazima changamoto zao tuzibebe na tuzifanyie kazi. Imetekeleza kwa wakati. Na mimi niseme tu hii changamoto tumeibeba, naenda kuongea na viongozi wenzangu ili tuone tunaifanyaje ili kuhakikisha tunapata majawabu.
Hapa wilayani Iringa. Sisi ni vijana, lengo la vijana ni kuandaa vijana. Sisi ni viongozi wa kuandaa viongozi wa kesho, kwa sababu leo haujui kwamba kesho itakuwaje. Tupo kwenye kambi hili hapa, tuna siku 7 tumekaa, leo ndo tunahitimu. Kwa sasa nataka tu niseme kitu kimoja, tunaomba hata kama watu wengine walioko kule wawaandae vijana ili kusudi wakijue chama ni nini kwa ajili ya kuja kuikomboa nini chama. Kwa hiyo tusije tukaona tu kwamba kwa sababu tunaposhika madaraka haya au tunajiona sisi ndio tunajua tu sana madaraka. Hapana. Tuandae watu wa kesho ili kusudi waweze kuja kuyatengeneza tena mazingira ya kuendelea kutawala Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi ni dhamana ya chama. Bila sisi vijana, Chama cha Mapinduzi lazima kifanyeje, kiweze kuzoroteka kidogo, kwa sababu sisi ndio mwanzo, ndio tunaanza siasa. Tunapoanza siasa ndio mwanzo wa kujifunza na mambo haya yakiwemo kwenye kambi, yakiwemo na mambo mengine katika kujua chama kimeanzia wapi na kinaishia wapi, na kianzisha ili kusudi kiendelee kuwa kinatawala.